Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mtu mmoja alikwenda kununua farasi kwa padre mzee. Yule padre mzee akampatia maelekezo jinsi atakavyomtumia yule farasi. Akamwambia, ukitaka farasi huyu atembee au akimbie, utasema maneno haya: asante Mungu. Na ukitaka asiendelee kutembea au kukimbia, utasema amina. Yule bwana akatikisa kichwa kuonyesha kwamba ameelewa kile alichoambiwa. Kisha akapanda farasi wake tayari kuondoka. Akavuta pumzi kubwa, akasema kwa sauti kuu, asante Mungu. Mara farasi yule akaanza kutembea, lakini pia akaanza kwenda kasi. Yule bwana akaingiwa hofu, akamshika kwa nguvu, akawa anavuta ile kamba kusudi farasi yule asimame, lakini farasi aliendelea kukimbia. Akaanza kupiga kelele akimwambia yule farasi, simama, simama. Lakini ilikuwa kazi bure. Farasi akawa anaendelea kukimbia, anaelekea katika bonde kubwa sana. Yule bwana akaendelea kupiga kelele akisema, simama, simama. Lakini wapi? Mwisho akajikatia tamaa, akaamua kunyamaza kimya, akisubiri kile kitakachotokea. Baadaye akakumbuka jambo, akasema amina. Farasi yule akasimama ghafla, na alikuwa amekaribia kabisa kwenye ukingo wa lile bonde. Yule bwana akashuka katika farasi wake, akavuta tena pumzi, akahema kwa uzito, akasema asante Mungu. Jambo hili linaweza kueleza kitu fulani katika maisha yangu kama padre. Yamekuwa ni maisha ya kuendesha farasi kama yule wa asante Mungu na amina. Yamekuwa ni maisha yaliyojaa mambo ya kutisha, na wakati mwingine mambo mazuri na kushangaza. Nimekuwa na mang'uzi mengi sana ambayo yameujaza moyo wangu, na kwa sababu hiyo ninasema asante Mungu. Kwa sababu hiyo ninasema amina. Nimekuwa padre na paroko kwa muda wa miaka 10. Asante Mungu. Ikiwa maisha yangu yameonyesha jambo fulani kuhusu Mungu, maisha hayo yatakuwa yameonyesha kitu fulani pale tunapotumainia mpango wa Mwenyezi Mungu na sio nguvu zetu. Maisha yangu yatakuwa yanaonyesha jambo fulani kuhusu Mwenyezi Mungu. Maisha yanakuwa mazuri, yenye utajiri mkubwa, yenye maana. Maisha yanakuwa ni makamilifu ikiwa tutazifuata njia za Mungu badala ya kutafuta au kutengeneza njia zetu sisi wenyewe. Jambo hili ni la kweli kabisa. Mwanzoni kabisa wa maisha yangu ya upadre, nilipokuwa mseminari, nilijisikia kuvutwa sana katika maisha ya upadre. Lakini pia nilisikia kuoa na kuwa na familia yangu. Kwa kweli nilikuwa napambana, ni kama napigana mweleka akilini mwangu kwamba ni maisha gani yaliyo mazuri, ni nini ulio mpango wa Mungu katika maisha yangu.
Mara nyingi nimejikuta nikisema mwenyewe na kumwambia Mungu, chochote unachotaka, unajua kilicho bora zaidi, mipango yako ni bora zaidi kuliko mipango yangu, nami nitachukua kile ambacho utanichagulia wewe. Jambo hilo ndilo limenifanya nimekuwa padre. Sikuchagua kilicho changu, nimechagua kile Mungu alichonichagua, kile Mungu alichonitia. Ndio maana leo nasimama kama padre, kisema vizuri, kama padre mzee wa miaka 10. Yes. Hizi mvi sio bahati mbaya, si ndio Mama Mwenda? Nipigieni makofi. Ni jambo kubwa sana kwa Mungu kuniita mimi kuwa padre, na ningependa kutumia dakika chache kueleza shukrani zangu kwa Mungu na kwenu pia. Nadhani moja ya siri ya kuwa padre, kubaki katika upadre na hata kufanikiwa katika upadre, kwanza ni kumruhusu Mungu atulishe. Na Mungu akishatulisha, nasi tutaweza kuwalisha kile ambacho Mungu ametulisha. Katika maandiko matakatifu, Yesu aliwaona watu wenye njaa wakija kwake, na Yesu aliwalisha, na anataka sisi tuwalishe au tuendelee kuwalisha wale wenye njaa. Ninaweza kusema nimebarikiwa kuwa mmoja kati ya makuhani wa Yesu Kristo. Nimebarikiwa kuwalisha ninyi na wengine katika kile alichonipa Mungu. Leo hivi ninamshukuru Mungu, lakini pia ninawashukuru na ninyi. Ila kuwa kubaki na kustawi kama padre, tunapaswa kumruhusu Mungu atulishe ili na sisi tuweze kuwalisha wengine. Na mimi kwa kuijua kanuni hiyo, ninamshukuru Mungu sana, kwa sababu Mungu amenifundisha kwa miaka mingi kumweka yeye kuwa wa kwanza katika maisha yangu kwa miaka mingi. Niwaambie kwamba mimi sio mkamilifu wala siko mkamilifu katika hili, lakini naendelea kufanya vizuri kadiri ninavyoendelea katika umri. Kila mwanzo wa siku yangu ninajaribu kuyaishi haya. Sio nayaishi, ninajaribu kuyaishi haya. Kila siku asubuhi kuna watu wengine wanaambia unalala saa ngapi? Ukiamka saa 8 utaona nimeshaamka. Wengine nawatumia zile nukuu wanazipata saa 8 usiku. Kwa hiyo kila mwanzo wa siku yangu najaribu kuyaishi haya. Kila siku asubuhi, muda wa sala, ni muda pia wa kujisomea na kutafakari. Sio tu kujaza roho yangu, bali pia kujaza moyo wangu na akili yangu. Ndugu zangu, furaha kubwa isiyotegemewa ya upadre ni upendo ambao Mungu amenipa katika uhusiano na watu, jambo ambalo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna jambo la pekee kabisa kwangu nilipokuwa nakwenda seminarini, nilihisi kwamba maisha yangu yote yatakuwa ukiwa, na hofu hiyo ilikuwa kwa wengine pia ambao walikuwa wanakwenda seminarini. Hofu ni kwamba padre kama mimi nilivyo nitakuwa mkiwa, kwa sababu sitakuwa na mke na watoto. Nitakuwa mkiwa kama wengine wanavyonionea huruma. Father, unakaaje hapo? Wakitokea mafrateli, namshukuru Mungu sasa hivi nyumba yako ina joto. Hicho ndicho nilichokuwa nafikiri. Sasa hivi mafrateli wengi walau. Naona eh? Kumbe namshukuru Mungu sana kwa hilo. Sijawa mkiwa. Lakini Hilo la kwamba nitakuwa mkiwa liko mbali kabisa na ukweli wenyewe. Kwanza kabisa sijawahi kuwa mkiwa. Na la pili, nyinyi simpo, kwani niko peke yangu? Kwa hili nilikuwa siko sahihi. I was wrong. Jingine ni upendo wa familia. Mama yangu, ndugu zangu, wote wamekuwa chanzo cha upendo katika maisha yangu. Wamekuwa wakiniimarisha. Hasa nikimkumbuka mzee kwa miaka mingi, amekuwa akiniimarisha. Zaidi ya hayo, undugu wangu ni katika upadre ambao umekuwa ni chanzo cha upendo wa kimungu katika namna ya kibinadamu. Sijui huyu padre nini kimemleta. Unajua, unaweza ukawa na rafiki wako wa karibu pale darasani. Yaani ni rahisi sana kuwa na rafiki wa karibu pale darasani. Lakini sikuwa na rafiki wa karibu darasani kwetu isipokuwa padri huyu. Ndio maana nauliza sijui nini kimemleta. Yeye ni padri mzee wa miaka 11. Amenitangulia mwaka mmoja. Sijui nini kimemleta. Lakini padri huyu pamoja na marafiki wengine tumekuwa pamoja wakiniimarisha. Bado ninao marafiki wengine, lakini pia ninao marafiki wengi ambao nimewapata katika parokia hii. Kwenu ninyi nyote nimejulikana katika namna ya kawaida na katika namna isiyo ya kawaida, katika uzuri, katika mema, katika ukweli wa urafiki wa kibinadamu nimejulikana kwenu. Kadiri ninavyoonja msaada mkubwa na kutiwa moyo na kupokeleka kwa sala na kwa ulinzi wenu, katika mazuri na katika mabaya, katika kupoteza na katika kupata, katika kushindwa na katika kushinda, tumefanya kazi pamoja tukiujenga ufalme wa Mungu. Kama padre binafsi nimebarikiwa sana kwa sababu mahali popote nilipokwenda nimeupenda utume wangu. Na Mungu ameniimarisha katika upendo huo wa watu wake alionionyesha. Ninamshukuru Mungu, ninawashukuru na ninyi. Padre hawezi kuwa baba kabla ya kuwa mwana. Padre hawezi kuwa baba kabla ya kuwa mwana wa Mungu. Ninahitaji kwanza niwe mwana wa Mungu. Mjue hilo. Ninalitaka hilo. Ninalihitaji hilo. Ninahitaji kuwa mwana wa Mungu. Padre hawezi kuwa baba bila familia. Kutoka kwenu wanaparokia, ndugu zangu, mapadre, familia yangu, nikimkumbuka baba yangu na mama yangu pia. Padre hawezi kuwa baba wa parokia ambaye watu wanamuita baba au yeye mwenyewe anajiita baba wa kiroho bila kuzungukwa na familia hii ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yenu ninyi nyote. Namshukuru kwa kunipokea na kusafiri pamoja nami tukijitahidi kufika mbinguni. Tunajitahidi, tunapambana kufika mbinguni. Binafsi najivunia kuwa na ninyi, na kwa namna ile mnavyoonyesha njaa na kiu ya neno la Mungu kama familia ya Mungu. Namshukuru kwa jinsi mnavyoishi kama jumuiya. Njaa yenu ya kuwa wafuasi ndio inanifanya nizidi kuwa karibu zaidi na Mungu kama kuhani wake, kusudi niweze kuwa padre mwema, paroko, mchungaji na baba, nikitafuta njia mpya ambazo mchungaji mwema atatumia kuniunda na kuwa mchungaji kwa watu wake.
Asante Mungu. Naposema asante Mungu, maana yake naanza kutembea na kukimbia na kuendelea mbele. Nadhani leo ni siku nzuri kabisa kuwasimulia hadithi hii kwenu. Kwenu ninyi mnaoniita baba. Mtu mmoja alikuwa akitembea ufuoni mwa bahari. Alikuwa anatembea baada ya dhoruba maji kuja. Alipokuwa akitembea alimwona mtu mwingine kwa mbali akiinama na kuokota samaki waliokuwa wameachwa na maji na kuwarudisha mmoja mmoja baharini. Akamwambia, samaki walioachwa na maji ni wengi sana. Unachokifanya hakiwezi kuleta tofauti yoyote. Hakuna jambo lolote la tofauti unalofanya. Fikiri kuna samaki 1000, alafu unamchukua mmoja, unamtupa baharini, unamrudisha baharini. Hakuna cha tofauti unachokifanya. Yule bwana hakumjibu neno lolote, akainama chini, akaendelea kuokota samaki mmoja mmoja na kumrudisha baharini. Kisha akamtazama akasema, huku akimtupa samaki yule mmoja aliyemwokota, kuna tofauti katika huyu, akamtupa ndani ya maji. Haya ni matumaini yangu ninapoadhimisha miaka 10 ya upadre na kuelekea katika miaka mingine, ninatambua kwamba mimi ni mwanadamu tu ninayekosea, ninayevunjika, ninayewaumiza watu na kuumizwa, ninayewakwaza wengine. Natambua kwamba mimi ni mdhambi ambaye wakati wote ninamhitaji mkombozi. Ni mmoja kati ya watu ambao Yesu amemuita kuwa mmoja wa makuhani wake. Ingawa sijawahi kuwa na ndoto ya kumfikia kila mmoja katika wale walioachwa na dhoruba za maisha kama padre, ninaomba niwafikie hata baadhi tu ya watu, ili niweze kufanya jambo la tofauti katika maisha yao. Pengine Mungu akipenda nitawafikia watu wengine wengi walioachwa na dhoruba ya ulimwengu huu katika miaka ijayo na kuwasaidia kuleta tofauti katika maisha yao. Lakini sio hivyo tu, kuwashirikisha ukombozi ambao ni Mungu pekee anaweza kutupatia. Ninasali na kumwomba Mungu hata kidogo kabisa, kama padre na mfuasi mwenzenu, niweze kuleta tofauti hata kwa muumini mmoja, hata mmoja. Inawezekana nimeleta tofauti katika maisha yenu, na najua kwamba mmefanya maisha yangu kuwa tofauti. Asante Mungu. Amina.